Apige panga wote wakae pembeni, wakina Trageni wakae pembeni. Mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague wajumbe wake wengine wenye uwezo, wenye maarifa, wenye ari na wenye uchungu na Simba. Upande wa wanachama, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi pia wote wakae pembeni. Wameferi. Watatuambia nini? Miaka minne hatuna ubingwa, mtaani tuna stress. Leo ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya stress tulizonazo huko mtaani, kwa sababu ya Simba. Wakae pembeni, wameshindwa. Watatuambia nini? Kuna taarifa, fikiria sasa, ujue viongozi wetu jinsi ambavyo wameshindwa. Viongozi wetu kwanza wanatugawa. Hiyo ni ajenda ya pili ndugu zangu. Viongozi wetu wamekuwa ni watu wa kutugawa makundi makundi. Leo mwenyekiti amekuwa akikutana na wenye viti wa matawi Dar es Salaam, wanakutana pale Gwambina Lonchi. Badala ya kwenda kuzungumzia maendeleo ya klabu, wanakwenda kumteta mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Wanaenda kumpiga majungu. Wanasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo hatoi hela Simba. Kwa hiyo tutafute, tuna mwekezaji mwingine, waambieni wana Simba mwekezaji hatoi hela. Maana yake wanamchonganisha mwekezaji wetu na wanachama, wanamchonganisha mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mashabiki wa klabu ya Simba ili tumchukie, na wakati sisi tunajua pesa anatoa. Sisi wanachama wa klabu ya Simba tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamthamini, tunamheshimu, mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba tunautambua. Alipoitoa klabu hii kuwa klabu namba 57 barani Afrika kwa ubora, leo ni klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Lazima tuwe watu wa shukrani. Ametutoa mbali Mohamed Dewji Mo. Chini ya Mohamed Dewji Mo leo Simba inaogopeka barani Afrika. Tunajua kuna viongozi wengi wa Simba ambao kwenye bodi hawamtaki Mohamed Dewji Mo. Tunajua. Na wana Simba wenzangu, nchi nzima muelewe, siku Mohamed Dewji Mo akitoka Simba tutalia sana. Hivi tunavyopigwa nje ndani na Yanga itakuwa mara 10 zaidi ya hapa. Tumkumbatie sana Mohamed Dewji Mo na tumpe heshima yake na tumpe ushirikiano mkubwa ili aendelee kuweka mambo mazuri. Isipokuwa Mohamed Dewji Mo hana watu sahihi wa kufanya nao kazi kwenye bodi. Hawa ndio watu hatuwataki sisi. Hawa watu wakae pembeni. Tumesikia imevunjwa kamati ya usajili. Imevunjwa. Kwa nini imevunjwa? Maana yake tumeferi kwenye eneo la usajili. Tumeferi kwenye eneo la usajili. Ukiangalia miaka minne ya klabu ya Simba tumesajili watu wachezaji 54 na kuacha. Sisi tumekuwa ni watu wa kusajili tunaacha. Na leo niwape siri, bodi imeazimia kupitisha watu 13 kuwaacha, wachezaji 13 wanaachwa. Kama walikuja na falsafa au kauli mbiu ya kujenga timu, kwa nini waache wachezaji 13? Maana yake kujenga timu kumeferi. Tuepuke watu wanatupa faraja kwamba tunajenga timu. Hii ni faraja ya kitoto ambayo haitusaidii. Klabu ya Simba, klabu namba 5 barani Afrika, ni klabu ambayo inatakiwa ipate wachezaji wakubwa ambao wamesha prove ni bora, wakija wakombanie mataji, sio kuja kujenga timu. Usajili mchezaji akae Simba miaka 7, huo ni ukoo. Huo sio ukoo. Yaani uje Simba ukae miaka 7 ndio uanze kutupa taji. Hatutakiwa timu hivyo. Hiyo maana yake ni academy. Simba sio academy. Letea wachezaji ambao akifika mchezaji anatupa taji, akapambana na Yanga, akapambana na Namungo, akapambana na Azam. Sio lete mchezaji akae miaka 10 ndio aje kudeliver. Hicho kichaka tukitaka kusikia wana Simba tukikatae kichaka cha kusema kwamba timu tunajenga timu. Hapana, hii timu ina miaka 89 haijengwi. Ilishajengwa na babu zetu. Kufika fainali ya kafu, mzee Azim Dewji alishafika miaka 32 iliyopita. Sio ajabu. Unaelewa vizuri? Leo tuepukane na viongozi ambao wanakaa kwenye kichaka kwamba tunajenga timu ili wakiferi tusiwaadhibu. Tumesema imetosha. Leo kupitia mwenyekiti Mangungu hapa na wale vitu wa matawi tuko nao hapa, nao pia wataeleza. Kuna washirikishaji wengine pia watazungumza. Kupitia mwenyekiti Mangungu, leo klabu ya Simba tuna mwaka wa 7 hatujasajili wachezaji, hatujasajili wanachama wapya. Tuna mwaka wa 7 toka mwaka 2018 hatujasajili wanachama wapya. Klabu yetu ya Simba inapoteza pesa nyingi sana kupitia eneo hili la idara ya wanachama. Juzi nilikuwa namsikiza mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Yanga Ibrahim Samii, anasema kwa siku moja wao kwa database walionayo wanakusanya zaidi ya milioni 75 kwa siku hii. Maana yake siku 10 hawa na milioni 750, siku 20 na bilioni 1.5. Utawagusa hawa watu? Mwaka uliopita mimi nimefuatilia mifumo ya Yanga kwa ushahidi, na hizi data hawapiki, ni data za kweli na nimefuatilia kwa ushahidi. Wanasema no research no data, no data no right to speak. Nimefuata vyote hivyo. Database ya Yanga nimefuatilia ina wanachama zaidi ya 200,000 na ushei.
Chukua 200,000 na ushee, zidisha mara 32 shilingi ngapi? Msimu uliopita wa 2020.